Mambo ya Taveta ya watu kina mama wa Tanzania ambao wameolewa Kenya na Wakenya. Inatakikana ukiolewa Kenya na Mkenya, kama unatoka Tanzania, Uganda ama nchi za ng'ambo, ukikaa miaka 7 upewe kitambulisho. Lakini ile sheria ambayo iko saizi ni kwamba lazima uwe na marriage certificate, na nimepeleka majina mengi, nangojea hao watu ambao wako na marriage certificate wapate ID zao. Sawa sawa. Kwa hivyo sijafanya kitu, mnaniangalia tu, lakini nawaambia hivi, kama hizo ID ni kwa vile umeolewa, kwani kuolewa ni kuolewa na harusi peke yake ama kuolewa ni marriage certificate? Si saizi hata kama kwako miezi 6, ukaa kwangu miezi 6, utaitwa bibi yangu. Kwa nini wale nao pia wa registration wasilegeze hiyo sheria ya registration? Badala ya kusema lazima marriage certificate, waseme hata affidavit, ama chief aandike tu barua ya kwamba huyu mzee ni kweli ameoa huyu mama na wamezaa watoto pamoja, ili huyo mama apewe nini? Kitambulisho. Kwa sababu bila kupea mama kitambulisho unamfanya anakuwa maskini. Haizi omba mkopo, haizi nunua shamba iwe kwa title yake, anabaki amefanya nini? Amenyanyasika. Nilipeleka majina kwa Wizara ya Interior ya hao watu ambao wameolewa Kenya na Wakenya, na nangojea vitambulisho vyao vitoke. Lakini pia nikirudi Senate, kazi ambayo nitafanya ni ya kubadilisha ile sheria ya registration ya watu ili ikuwe na kuwiana na ile Marriage Act ambayo ilibadilishwa na 2014 na ikasema pia come we stay ni pia ni aina ya ndoa. Kwa hivyo si lazima uolewe na uwe na certificate ya serikali ili uonekane kwamba umeolewa. Sawa sawa. Hayo ni mambo nimefanya mengi ya uwakilishi, na mengine mengi nikianza kuyataja tutakaa mpaka kesho.